David Cleopa Msuya. Asubuhi ya leo tumewaita kwa ajili ya tunatoa, bado tunaendelea kupokea vijana waliomaliza darasa la saba na form 4 mwaka 2022, 2023, 2024 kuja kujiunga kupata mafunzo ya ufundi VETA pale Zanzibar. Zanzibar pale stendi Darajani ghorofa ya pili, tuna chuo chetu kwa niaba ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee kule Zanzibar. Tunashirikiana nao kwenye mradi wa kutoa elimu bure kwa watoto. Kwa hiyo tunawaomba Wazanzibari wote na vijana wote wa Tanzania wote wafike pale Darajani stendi ghorofa ya pili, kwenye ile jengo la pale stendi ghorofa ya pili pana madarasa ya chuo cha Furahika Islamic Center, chuo kilichosajiliwa na Mamlaka ya Elimu Zanzibar na kupewa kibali au kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kama kawaida, mnafahamu vyuo vyetu havichukui ada. Sasa tunaiunga serikali ya awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kwenye kutoa elimu bure. Nadhani kwa Zanzibar sasa sisi ndio chuo cha kwanza tunaenda kumuunga mkono Mheshimiwa Ali Mwinyi, Rais wa awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lakini pia tutaiomba ofisi ya Makamu wa Rais naye itusaidie, tuunge mkono vijana wote waje wapate mafunzo ya ufundi VETA pale Darajani. Mafunzo haya yanasaidia sana kwa vijana kuacha kujiingiza kwenye madawa ya kulevya, wengine kujiingiza kwenye biashara ya ngono, badala yake wapate ujuzi. Dunia sasa ni dunia ya skills. Kwa hiyo tunahitaji kuona vijana wote wa Zanzibari au wa Tanzania wote wanakuja kupata mafunzo mbali mbali yanayotolewa pale, ikiwemo ushonaji, hotel management, computer application, computer ICT, computer designer, tuna fani ya carpenter. Pale Zanzibar tuna kozi ya uhudumu ndani ya meli, kozi ya uhudumu ndani ya meli. Tuna event planning, waandaaji wa mashughuli, waandaaji wa sherehe. Tuna kozi ya tourism, tuna kozi ya tour guide, tuna kozi ya utunzaji wa mazingira pale Zanzibar. Kwa hiyo tunaomba sana usajili.